Jiwe moja. Leo hali yako imefikia wapi?
Hali yangu kama kawaida, tunaendelea. Naendelea. Inatakiwa hiyo itembee madakika ngapi?
Umeandika hapo dakika 15, dakika 5, dakika 20, lakini mimi nachukua dakika 5 kwa sababu kwa mfano sasa hivi ni second inakwenda kwenye dakika moja. Dakika moja imeshaandika negative wakati ya positive bado. Imeshaandika negative, positive bado.
Sasa unaangalia kwenye simu, unaangalia.
Siangalia kwenye simu, saa inaonekana.
Unaisomaje sasa kwenye simu? Umeconnect?
Saa simu zote ziko ni size. Unaona hapa
Naona.
Sasa tatizo liko wapi? Sio tazama dakika.
Hizi si tende hizi. Juzi nilizila, nilikula tende kama pisi 5 hivi. Nilipata shida. Sini zenyewe nisikia gesi kali nini, nikasumbuka. Au nikavile nichanganya na alikasusi.
Alikasusi.
Sasa dokta wangu, nikuulize swala la uzushi. Uliniambia, niliambiwa uko na mtaalamu kwamba hutaki kukutana na mwanamke, hutaki kunywa pombe. Hivyo vyote sinywi mimi, pombe sinywi. Lakini mwanamke naweza katokea ukajikwaa, unafanyaje?
Sasa unaona kwa hapa nilipokufikisha, kurudi nyuma kosa kubwa sana, kwa sababu wewe nimekutibu hii wiki ya pili.
Sawa.
Sasa hivi tuna 95% tumemaliza ugonjwa wako, kwa bado 5%. Alafu ARV inaleta sukari, ARV inaleta kansa, ARV inafelisha figo. Kuna mama akatoka bi mkubwa hapa, akatoka Kenya, figo imefeli kwa sababu ya ARV. Inapanua moyo. Kujizuia miezi 3 upone maisha na kuingia kwenye gharama hizi, kipi bora?
Ni kujizuia.
Shida iko wapi? Kujizuia, kwa sababu unachokula ndo kimefelisha figo. Nini kinaleta sukari? Sukari ina madhara mengi kuliko hata HIV.
Hata mimi sukari ninayo.
Kwa hiyo ni kujizuia uondokane na huu mzigo, ili ukimaliza umemaliza moja kwa moja.
Yaani shida ni kule kupizi tu basi, umeleta shida nyingine.
Kwa hiyo katumie dawa, kunywa maji ya kutosha,